Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kubwa kwanza sisi kama wanachama wa klabu wa Simba na mashabiki wa klabu wa Simba, focus yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kumaliza mechi zilizobaki katika ligi ya NBC, lakini kwa sasa hivi mechi yetu iliyokuwa mbele nafikiri tunakwenda kucheza na King Gold pale Tabora. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia namna ambavyo tunavyojipanga kwenda kuisupport timu ili kuhakikisha kwamba timu kufanya vizuri na kuweza kupata pointi tatu.
Sawa. Bila shaka mechi yenu ya mwisho dhidi ya timu ya soka ya Yanga, mechi ambayo bila shaka kombe itakuwa uwanjani tarehe 25, ikoje kwenu?
Mimi nafikiri tusubiri ifike ndio naweza tukaizungumzia tarehe 25, lakini cha kwanza focus yetu ni mechi ya King Gold.
Kwa nini usizungumzie hiyo mechi ya tarehe 25?
Kwa sababu sisi watu wa Simba tunajua ukitoka moja unakwenda mbili, ukitoka mbili unakwenda tatu, ukitoka tatu unakwenda nne. Kwa mechi yetu ya mbele iko na King Gold. Tukimaliza King Gold tutakwenda kucheza mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar. Tukitoka Kagera Sugar ndio tutaangalia mambo mengine, lakini kwa hiyo focus yetu kubwa kuna namna ambavyo hizi mechi mbili tunakwenda kuzicheza na tutaangalia mambo mengine mbele yanayokuja.
Lakini mtacheza.
Nasema hivi tunacheza na King Gold. Yes.
Hiyo mechi ya tarehe 25 si mtakwenda uwanjani?
Nimesema mawazo ya Simba na target ya Simba kuiangalia mechi yetu dhidi King Gold.
Mbona tarehe 15 mmekuwa mkizungumza, kwa nini hii hamuizungumzi?
Leo tunazungumza tarehe ngapi?
Leo tarehe 16 leo.
Kwa hiyo tukitoka tarehe 16 Simba atakiwa kucheza tarehe ngapi?
Yaani mimi maoni yangu nataka nifahamu vipi bwana Kisugu? Kisugu.
Nakusikia?
Yaani hoja yangu mimi ni kufahamu kwamba awali kumekuwa na mengi, yani kwenye dabi hili kulikuwa na mengi ya mengi. Sasa maoni kwa wanachama tufahamu mtazamo wenu ukoje sasa kuelekea dabi ya Kariakoo.
Simba ni taasisi, Simba ina taasisi, Simba ina viongozi ambao wenye weledi mkubwa. Mimi nafikiri kwamba rejea katika akaunti ya Simba kuna barua Simba tayari wameshaiposti. Kwa hiyo mimi siwezi kuisemea katika hilo, isipokuwa najua mechi ya Simba inakuja mbele yetu dhidi ya King Gold na tutakwenda kucheza na King Gold. Tukimaliza King Gold tutakwenda kucheza dhidi ya Kagera, baadaye tutaangalia nini ambacho mechi yetu iliyokuwa mbele nyingine ambayo ndio tutakuwa na nafasi ya kuizungumzia.
Wameposti nini Simba?
Nimesema wewe rejea katika akaunti ya Simba, kuna barua kule zimeandikwa, nafikiri unaweza kupata jawabu za zaidi na jawabu kwa zuri pia swali lako.
Kwa sababu taarifa yao ya mwisho ni kutocheza mechi nyingine dhidi ya Yanga kama haitocheza tarehe 15.
Sasa kama mtangazaji, hiyo taarifa uliiona na taarifa Simba wameshasema, nini ambacho unaniuliza mimi kuhusu hilo?
Sasa viongozi waliketi, wewe hujaona picha, waliketi sehemu na mheshimiwa rais kujadili.
Viongozi wa Simba ndio wamepewa dhamana kuiongoza Simba, si ndio?
Ndio.
Kama wao wamepewa dhamana, sisi mashabiki kazi yetu ni nini?
Kuwasikiliza wao.
Basi mimi nafikiri kwamba tunawasikiliza viongozi wetu kwamba mechi ilikuwa mbele tunakwenda kucheza na King Gold.
Kwa wao wameridhia watacheza chini ya mwenyekiti.
Nasema hivi mechi yetu ilikuwa mbele sisi tunakwenda kucheza na King Gold. Mechi yetu ya mbele tunakwenda kucheza na King Gold.
Lakini Yanga mtawafunga tarehe 25 kwa jinsi unavyoona.
Tunaenda kuwafunga Kagera, tutaenda kuwafunga Kagera, tutakwenda kuwafunga King Gold.
Na Yanga mtawafunga.
Nasema tutakwenda kuwafunga Kagera, tutakwenda kuwafunga King Gold.
Sasa mbona Yanga hauhitaji? Yaani hamwafungi? Yaani mtafungwa.
Nimesema hivi, wewe umenambia barua walioposti Simba walisemaje?
Taarifa yao ya mwisho kwamba kutocheza mechi nyingine ya dabi.
Sasa unaamini kwamba wao kama wamesema mimi naweza kupinga ambalo wao wamesema?
Sasa si tumeshuhudia kwamba
Hakuna cha sasa, hakuna cha sasa. Nisikilize, nisikilize.
ndio.
Biblia inasema watiini viongozi wenye mamlaka waliokuwepo wapi? Biblia imesema watiini viongozi wenye mamlaka waliokuwepo wapi?
Malizia neno.
Waliokuwepo madarakani, tunakubaliana?
Ndio.
Viongozi wa Simba wako madarakani au hawapo?
Wako madarakani.
Wamesemaje kwenye ripoti yao?
Ripoti gani?
Ya ambao wewe umenizungumzia muda sio mrefu kwamba Simba wameposti kwenye barua yao.
Ile kabla kuketi kwenye maridhiano ama kujadili mustakabali wa soko.
Nasema wamesema. Kwa hiyo kwenye barua ya Simba kuna neno kabla?
Ile
Kwenye barua ya Simba kuna neno kabla?
ile taarifa yao imekuwa ikizungumza.
Nimesema viongozi wa Simba wamezungumzia taarifa yao, wamesemaje?
Si wamesema kwamba hawatacheza, taarifa yao ya mwisho hawatacheza dabi.
Basi tuendelee kuishi humu ambavyo viongozi wa Simba walivyosema.
Lakini baada ya hapo kumekuwa na majadiliano hadi bodi wakatoa taarifa ya kuahirisha mechi.
Kuna taarifa yoyote Simba wametoa mpya dhidi ya ile barua?
Itatoka.
Kama itatoka tusubiri basi.
Lakini mtakwenda uwanjani
Hakuna cha lakini, tusubiri ripoti itoke.
na mtawafunga Yanga.
Nasema tusubiri taarifa itoke ya klabu ya Simba, lakini taarifa ya watu wa Simba tuliokuwa nayo yako maelekezo ya kuona namna ambavyo mechi zetu zipi zilizobaki.
Mbona Kisugu kama kuna ukakasi kwako, yaani kana kwamba hauitaki hiyo mechi?
Ukakasi uko kwako kwa sababu unaonekana unauliza maswali una majibu yako.
Kama
Lakini laiti kama ungenipigia mimi maswali, wasikilizaji wa Wapo Radio endelea kusikiliza. Mimi nafikiri ulitegemea wewe upate majibu kutoka kwangu, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Sisi tunahitaji kuwasikiliza nani katika mpira?
Kuwasikiliza viongozi.
Viongozi wa Simba wamesemaje?
Viongozi wa Simba baada ya kuahirishwa hakuna neno ambalo wamelitoa.
Basi tusubiri watoe neno, lakini neno tayari wameshalitoa. Rejea katika barua tarehe 13.
Baada ya kuahirishwa mechi hakuna neno ambalo limetolewa.
Nimesema rejea kwenye barua ya tarehe 13 ya Simba Sports. Inasemaje?
Unamfahamu vizuri Murtaza Mangungu?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ameketi na nani na kujadili na nini, kujadili nini majuzi hapa?
Hiyo sijui, sijaifuatilia, isipokuwa najua taarifa imetoka kwenye klabu ya Simba kwamba wametoa tarehe 13, mimi ndo naendelea kuishi nayo. Taarifa ya Simba imetolewa tarehe 13, barua ya tarehe 13. Ulisoma mwandishi?
Nimesoma.
Tuishi humu anasemaje?
Mbona kana kwamba kama kuna mgomo kwako wewe na
Nimesema hivi. Mfuasi makini ni ambaye anasikiliza kiongozi wake, ndivyo sivyo?
Ndio.
Taarifa ya Simba inasemaje?
Taarifa ya Simba
Barua yao tarehe 13
Kabla vikao.
Kabla usikimbilie neno kabla. Taarifa ya Simba inasemaje?
Si taarifa, si kabla ya vikao ya
Nasema taarifa ya Simba inasemaje?
kutocheza dabi.
Taarifa ya Simba inasemaje?
Kama taarifa ya Simba ya mwisho ambayo imewekwa kwa umma kwamba kutocheza dabi nyingine kama mechi.
Baada hiyo taarifa ambayo wewe unawaambia watu, kuna taarifa nyingine imekuja. Kuna taarifa nyingine imekuja.
Taarifa nyingine ambayo iko ni kusogezwa kwa mechi kutoka bodi ya ligi ambao wana mandate ya kuhamisha.
Nasema hivi, bodi ya ligi imekwenda imesogeza mechi, si ndio? Kabla bodi ya ligi haijasogeza mechi, klabu ya Simba walitoa barua tarehe 13, ulisemaje?
Ilisema kwamba hawatacheza mechi nyingine kama mechi hiyo haitachezwa.
Sasa wewe mwandishi unahitaji sisi mashabiki tuishi wapi?
Kumekuwa na maridhiano hapa kati, maelewano, maridhiano.
Baada ya maridhiano wakasemaje?
Sitawekwa hadharani taarifa.
Nimesema hivi, baada ya maridhiano viongozi wa Simba wakazungumzaje?
Sasa watatoka hadharani.
Kama watatoka tuwasubiri watoke, wameshatoka.
Sasa nyinyi wanachama matayarisho yakoje?
Sisi wanachama matayarisho yetu ni kuwasikiliza viongozi wetu. Tunajipanga kesho, tunaelekea Tabora kwenda kuisupport timu dhidi ya King Gold.
Unaizungumzia pia Kagera, lakini pia kuna mechi nyingine dhidi ya timu ya soka ya Yanga, kombe liko uwanjani.
Kama kombe litakuwa uwanjani, tusubiri mpaka tumalize hizi mbili ndio tutakwenda kuwajibia hayo mengine. Tusubiri mechi hizi mbili zilizokuwa mbele yetu, tutakwenda kuwajibia mengine.
Sasa kwa nini uzungumze hizi mbili, moja unaweka kiporo?
Sisi kwa sababu tunaishi kwa matakwa ya viongozi wa klabu ya Simba na viongozi wa klabu ya Simba walichosema. Sisi tunaamini mpaka hivi sasa tuna barua ya tarehe 13 ambayo klabu ya Simba wameitoa. Hakuna taarifa nyingine waliotuambia wanachama zaidi ya barua ya tarehe 13. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba tutabaki kuendelea kuamini na kuishi kwenye barua tarehe 13 walivyosema.
Mbona baadhi ya wanachama wameridhia kucheza gemu hiyo? Wewe kwa nini unangatangata maneno?
Hapa umewapigia wanachama, umempigia Kisugu.
Kisugu wewe kama Kisugu.
Kwa hiyo majibu yanatoka hapa kwa wanachama wa Simba au yatoke kwa Kisugu?
Yani kuna utofauti baina yako na wengine.
Mwandishi, nimesema, nimekupa mpaka mistari ya Biblia inayosema watiini na kuheshimu viongozi waliokuwepo wapi?
Ndio. Ndio.
Madarakani.
Sawa.
Viongozi wa Simba waliokuwa madarakani wametupa taarifa. Je, mwandishi tusaidie, tarehe 13 taarifa yao inasemaje?
Taarifa itoka kabla ya maridhiano.
Nasema hivi, kwani ile taarifa iliyotoka ililenga barua gani inayokuja?
Ililenga kama mechi haitachezwa.
Mechi imechezwa.
Mechi haikuchezwa, lakini kumekuwa na maridhiano.
Kwa hiyo kama haikuchezwa, yale maneno ya Simba yatakuwa yamekufa au yanaendelea kuishi?
Mwenyekiti, wewe unamheshimu mwenyekiti.
Nimesema hivi, nimesema hivi, nimesema hivi, nisikilize basi.
Sio unamheshimu Mangungu. Ndio. Nakusikia.
Simba iongozwe na mtu mmoja, Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, ndivyo sivyo?
Si mwenyekiti wa klabu yule.
Nimesema hivi, Simba inaongozwa na nani? So na bodi ya klabu ya Simba.
Lakini mwenye mamlaka pia, si mwenyekiti ana mamlaka.
Nimesema hivi, Simba inaongozwa, unapozungumzia Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini ukirudi kwa mujibu wa taratibu za sheria pia anakuwa ni mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti wa bodi, ndivyo sivyo?
Ndio. Ndio. Lakini naye ana mamlaka kutoa maamuzi.
Taarifa ya bodi ya Simba hana mamlaka kama mwenyekiti mmoja, maana yake kwamba Mangungu anapoongea siku zote baada ya bodi kukaa kujadili, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Barua ya Simba inasemaje ya tarehe 13?
Lakini kulikuwa na viongozi wengine pale. Wewe ukisoma iona?
Nasema hivi, barua ya Simba inasemaje ya tarehe 13?
Tarehe 13. Si kwa
Baada ya barua ya tarehe 13 Simba kuna taarifa nyingine wametoa.
itatoka.
Kama itatoka tusubiri sasa.
Lakini matayarisho yanaanza vizuri, si ndio, kwa mechi hiyo?
Matayarisho yako vizuri na kesho tunasafiri kuelekea Tabora kwenda kuisupport timu dhidi ya King Gold.
Na Yanga mtawafunga.
Nasema tunasafiri kesho kuelekea Tabora kusupport timu dhidi ya King Gold.
Kuna swali kutoka kwa Festo Mkwe Festonga.
Kisugu.
Namsikia? Naam.
Kwema mkuu eh?
Nakusikia kaka.
Sawa. Sasa wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club eh?
Naam.
Na timu ya Simba Sports Club ni timu ambayo iko chini ya wanachama kwa asilimia Yes, 51, si ndio Kisugu eh?
51.
Naam.
Na kiongozi wa Simba Sports Club timu kama timu ni mwenyekiti wa timu ambaye ni Mangungu. Huyo ndio mwenye timu yake, si ndio?
Naam.
Sasa mwenye maamuzi ya kusikilizwa na wanachama au kuliamua jambo la Simba Sports Club ni mwenyekiti wa chama Mangungu au mwenyekiti wa bodi ya ligi Mohamed Dewji?
Simba anaongozwa kwa mujibu wa sheria, anaongozwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
Aha, hiyo bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ipo kwenye utaratibu wa katiba ipi na sheria ipi ambayo Simba Sports Club
Katiba hii ya Simba ambayo wewe unaifahamu iliyopo hivi sasa
ya sasa hivi ambayo hiyo bodi ipo kwa kuunganisha Simba kampuni na upande wa yule mwekezaji, si ndio?
Ndio.
Upande wa mwekezaji mpaka sasa hivi katika mchakato wake umeshakamilika hadi hiyo bodi iweze kufanya maamuzi ya klabu.
Na ndio maana ina operate.
Okay.
Kwa asilimia, nisikilize basi. Na ndio maana sababu ya Simba inaendelea kuoperate na bodi ya klabu ya Simba inaongoza kuendelea kuiongoza Simba kwa makubaliano kwa mujibu wa katiba asilimia 99.9, na ndio maana mpaka hivi sasa Simba inakiri kwamba inaongozwa na bodi chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, makamu mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Kwa hiyo ina maana Mangungu yeye kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club hana maamuzi katika upande wa timu kama
Maamuzi ya Simba yanafanywa kwa mujibu wa katiba na bodi ya klabu ya Simba.
Aha. Okay, kwa hiyo yani kwa sasa hivi ina maana kwa kwenda kule kwenye kikao kile mwenyekiti
Hakuna kikao tunachozungumzia. Unajua shida waandishi wa habari hamwendi straight kwamba mnazunguka. Kimsingi Simba una utaratibu wake. Kila mmoja anajua kwamba mechi iliyokuwa mbele yetu tunakwenda kucheza na King Gold. Hakuna asiyejua. Tarehe 13 Simba walitoa taarifa. Unajua mwandishi?
Sasa Kisugu,
Unanisikiliza kabla hujaniita Kisugu. Taarifa ya Simba tarehe 13 walioposti unaijua?
Tunaijua, tumeiona. Sasa sawa, timu jana kiwanjani ilienda jana.
Nasema hivi.
Timu ilienda kiwanjani jana.
Haijaenda.
Kwa nini haijaenda wakati taarifa ya mwisho
Bodi wameahirisha hiyo mechi?
Kisugu, taarifa ya mwisho
Nimesema hivi, nisikilize. Wewe unaniuliza mimi. Timu haijaenda. Umeniuliza kwa nini timu haijaenda?
Kwa nini haijaenda Kisugu timu?
Wenye mpira wao bodi wameamua kuahirisha hiyo mechi Nisikilize basi.
Kisugu. Relax basi. Kwa nini timu haijaenda uwanjani wakati taarifa ya mwisho ya klabu
Nisikilize basi.
Hawatambui mechi nyingine?
Nisikilize. Sababu wenye mpira wao wameahirisha, bodi wameipeleka mbele tarehe 25. Na ndio maana sisi jana hatukwenda.
Kwa hiyo tarehe 25 ina maana mechi ipo na klabu kama klabu si mnaitambua mechi ipo.
Simba tulishatoa taarifa yetu. Simba tulinusa juu ya uhairishaji wa hiyo mechi. Na ndio maana tarehe 13 tunasema endapo ikikosa kuchezeka tarehe 15 tutakuwa hatuna na taarifa yote mabadiliko ya mechi. Ndivyo barua ya Simba ilivyosema au haisemi hivyo?
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.